Bwana, jana tunafahamu kulikuwa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ni TPL Tanzania Premier League, ambapo uliwakutanisha mabingwa watetezi Simba Sport Club dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo ulichezwa kwenye uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, ikiwa Dodoma alikuwa ni mwenyeji. Sasa mambo ambayo yaliweza kutokea pale, kwanza tukio moja kubwa ambalo liliweza kutokea ni mchezaji wa Dodoma Jiji kuonyeshwa kadi nyekundu baada ya kumfanyia madhambi mchezaji wa Simba, nikimzungumzia Kennedy Juma. Moja kati ya tukio ambalo ni kubwa sana, na hivyo refari aliweza kuamua kutoa kadi nyekundu. Sasa inaonekana ni kiasi gani ambapo Dodoma Jiji waliweza kuahidiwa pesa. Kwa habari ambazo zipo sasa hivi, waliweza kuahidiwa pesa na moja kati ya kiongozi mkuu ambaye tuseme ni mlezi wao ama mbunge yule wa kule Dodoma. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Dodoma pia waliingia kuonekana wakiukamia mchezo sana. Sasa moja kati ya viongozi wakubwa wa Simba, nikimzungumzia Magori, ameweza kufunguka na kusema kwamba hizo pesa zinasababisha timu zinawakamia sana. Sasa anasema nukuu, anasema sio sawa kwa viongozi wa serikali kuingilia mchezo wa soka na kutoa ahadi kwa timu zingine na kupelekea Simba Sport Club inakamiwa na wachezaji wetu kuumizwa. Timu hazina viwango ila zinakamia sana. Ila kwa nini iwe kwa Simba tu kukamiwa? Ahadi zinazotolewa kuongeza motisha zinaharibu mpira, hazina maana yoyote. Kama huna uwezo huna tu. Kwa nini ahadi zitolewe wanapokutana na Simba tu? Zinatuvuruga mpira ama zinatuvurugia mpira. Crisetus Magori, mshauri wa bodi ya wakurugenzi Simba Sport Club. Bwana, picha ambayo unaiona pia ikidisplay ni mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi akikabidhi milioni 10 kwa timu ya biashara baada ya kutoa draw na Simba. Mambo fulani ambayo yaliweza kutokea katika mchezo ambao uliweza kuchezwa kipindi hicho, au sio? Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 9. Toa draw, aliweza kutoa biashara na Simba aliweza kutoa draw mchezo ule uliopita. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Hebu dondosha komenti yako hapo. Lakini pia nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa pia wa kusubscribe. Lakini kama bado hujapata nafasi ya kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, basi aguse, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Pia niseme kwa heri.